Karibu, hapa ni tawi la Mpira Pesa na tupo na mwenyekiti wake Shabani Ali. Mwenyewe ni mwenyekiti wa tawi hili na tumekuja kuyasikia mawili matatu kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 20. Kila mmoja anafahamu nini kinakwenda kujili katika dimba la Benjamin Mkapa. Majira ni yale yale ambayo tumeshakufahamisha kuwa ni saa 11 za jioni kwa saa za Afrika na ya Mashariki. Young Africans watakuwa uwanja wa nyumbani, Simba Sports wapo ardhi ya ugenini. Dimba ni Benjamin Mkapa. Mambo ni mengi yanayojili kwa upande wa Simba Sports na nipo na Shabani ambaye yeye ni mwenyekiti lakini pia ni sehemu ya wale ambao huhusika kwenye vikao vya ndani vya Simba Sports sababu yeye pia ni mwanachama. Shabani kaka, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Kwema kabisa.
Kwema, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna kamvua mvua, kwa hiyo hata hali ya hewa ya afya ya binadamu time inakuwa kama inayumba, lakini Mungu anasaidia kwa sababu tumetoka majumbani kwetu, tuko kwenye harakati zingine za maisha.
Mpira Pesa Wanaitazama vipi dabi hii?
Mpira Pesa. Mpira Pesa tunaangalia mechi zote kwa jicho la tatu kabisa, kwa sababu tuko kwa sababu ya Simba. Ndio maana hata logo nadhani unaona Simba, na tulichagua majina. Kuna majina mengi, kuna Simba nini, kuna Simba nini, lakini si tawi letu tuliandika Mpira Pesa kwa sababu najua bila ya pesa huwezi kusonga kwenye kitu chochote. Kwa hiyo tulichagua jina hili na jina hili na ndio ambalo linalotufanya mpaka leo tuwe wa kweli na wa kuzungumza kitu ambacho kiko sahihi, kwa sababu tunajua bila pesa maneno matupu hauwezi kufanya chochote. Kwa hiyo dabi Mpira Pesa tumejipanga kuhakikisha timu yetu inapata matokeo. Yaliyopita tushayasahau, mechi ikishapita imepita, inakuja nyingine. Hata kama kuna watu wanasafiria nyota kwamba mechi iliyopita tulipoteza, wanatuona sie dhaifu. Nimesikia kuna watu wanatamba tutafungwa goli 8, goli 12, na nasikitishwa sana na watu wa Simba wengine. Unaonekana wapo watu wa Simba wanadiriki kusema kwamba timu yetu mbovu tunaweza kufungwa goli 8, goli 9, lakini niwaambie sisi ndo wa kwanza kuwafunga Yanga goli 5, tena uwanja ule Benjamin Mkapa. Wao wamekuja kuchukua rekodi yetu baada ya miaka kadhaa, ndo wanakuja kufunga goli 5, na sisi tuliwafunga goli 5 bila, kama wengine hawajui, labda ni wageni. Kwa hiyo baada ya kumfunga Yanga goli 5 mpaka leo hatujamfunga tena goli 5. Tunamfunga labda 2 au tunaenda sare au anatufunga. Kwa hiyo niwaambie matokeo yao Yanga ya goli 5 za mwanzo zisiwashushe hadhi wana Simba kwamba kila mechi tutafungwa zaidi ya zile goli ambazo tulizofungwa. Niwahakikishie Jumamosi tunaenda kumfunga Yanga.
Mpira ni pesa. Tawi linaitwa Mpira Pesa. Kuna mengi tumeyasikia hapa katikati yakizungumzwa kabla hata ya dabi hii kuanza kuzungumziwa, na yalikuwa yanahusiana na tajiri kwamba amekaa pembeni na timu ni namna ambavyo mwenyekiti wa bodi anajichangachanga huku kuona anaiendesha vipi. Kwenye hili ambalo lilikuwa linazungumzwa ndani wanasema nini? Ukiwa sehemu ambayo ya mtu ambaye unapata taarifa mbili tatu pindi ambapo mnakutana kwenye vikao vyenu.
Mimi nadhani Simba tuna utaratibu wetu, na ndio maana tuna viongozi wa aina kuanzia chini kwenye matawi, kwenye wilaya, kwenye mkoa mpaka juu, mpaka mdhamini wetu Mo. Na utaratibu wetu ni vikao. Vikao vya Simba. Hamna kikao kilichofanyika hata siku moja tukaambiwa kwamba Mo pesa hatoi. Tunapewa taarifa kwenye makaratasi, tunaambiwa Mohamed Dewji anatuchangia zaidi ya bilioni 3, bilioni 2, bilioni 5 ngapi, lakini tunapewa kwenye makaratasi. Kwa hiyo maneno ya nje ya vikao waga siyapagi nafasi, kwa sababu tawi letu ni kubwa na tunajua kitu gani kinafanyika. Kuna maneno mengi yanasemwa, kuna watu wanapandikizwa kusema kwamba tajiri pesa hatoi, lakini sisi kama Mpira Pesa na tunajua kilichokuwepo ndani yetu. Mo tunajua anatuchangia kama klabu yake, kama mdhamini, kama mwanachama, kama mkereketwa wa klabu ya Simba toka akiwa mtoto mdogo, na hatuna hofu na Mohamed Dewji. Na niwahakikishie Watanzania wote, Mo akiacha Simba labda kafa.
Eti?
Mo kisia kaiacha Simba labda kafa, na akifa tutalia sana Mwenyezi Mungu atakapomchukua, kwa sababu binadamu wote tumeumbwa na baadaye tutarudi kwake.
Lakini hayo maneno ni figisu, kuwafedhesha.
Lakini Mo hawezi kuiacha Simba. Kuna watu wanatengeneza maneno. Hakuna tajiri wa mpira Duniani ni wachache mno kupata tajiri ambaye ana mapenzi na klabu na yeye na ndo tajiri anatoa pesa. Ni wachache mno. Wengi wanaenda kwenye vilabu kuwekeza kwa sababu ya kufanya biashara kwa maslahi. Mo yuko katika biashara, lakini Mo ni mshabiki na ni mpenzi wa klabu ya Simba kwa sababu alianza kuipenda Simba kabla hata hajakuwa tajiri. Baba yake na ndo alikuwa tajiri. Tumemuona Mohamed Dewji Simba inacheza na kiredio kidogo dogo anasikiliza timu ya Simba inacheza, hajui wala shule hajamaliza. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mapenzi. Wengine waloenda kuwekeza wote vilabu hivi wanaenda kuvipenda kwa sababu wanakuja kibiashara. Ndio maana nawaambia ukisikia Mo kaondoka Simba, labda Mwenyezi Mungu akamchukua. Niwahakikishie wana Simba, Mohamed Dewji ni lulu ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba dunia nzima. Kwa hiyo kama kuna kundi la watu wachache linatengeneza kwamba Mo atatoka madarakani, hilo niwaambie tu wasahau. Wataondoka wao na watakufa wao, lakini Mo hawezi kuiacha Simba. Na niwahakikishie Mohamed Dewji, sisi ndio nguzo yetu.
Baada ya kikao cha tajiri, tumeona kikosi tayari kimeelekea visiwani Zanzibar na ni maandalizi kuelekea mchezo wao wa tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa. Dabi ina heshima yake, imeifanya Simba ione kwamba viwanja vya Bunju Mo Simba Arena havikidhi mahitaji yao ya maandalizi mpaka kwenda Zanzibar. Kwa nini Zanzibar? Tumeona Simba ikienda kule na ilikuwa na mchezo dhidi ya Al Ahly na hata mchezo huu wa Yanga pia wamekwenda Zanzibar. Zanzibar ina siri gani na Simba Sports?
Zanzibar wana rekodi mzuri na klabu yetu ya Simba. Nidhani ni wapongeze wanachama wa Zanzibar. Toka enzi hizo timu yetu ilikuwa ikitoka Zanzibar inafanya vizuri. Na nadhani viongozi wetu wamelifanyia kazi hilo, kwa sababu kelele zetu zilikuwa kwenda kufufua sehemu ambazo ni ngome za Simba. Nadhani hilo viongozi wamelifanyia kazi na mpaka umeona timu imeenda kurudi tena, ina maana viongozi wamenyooka katika hili, wamefuatilia, wameona kweli Zanzibar kuna kitu ambacho Simba ikienda uwaga wanakipata. Mimi niseme kambi ya Zanzibar sio mbaya. Kwanza uwanja mzuri na mandhari ya Zanzibar mazuri, na Wazanzibari wengi nadhani wana mahaba na mapenzi na klabu ya Simba, na kuna ngome zetu za watu wetu wakongwe wa klabu ya Simba wako Zanzibar. Kuna sehemu maalum ambazo wana Simba wakienda kukaa na kufanya dua, basi Mwenyezi Mungu waga anatusaidia, tunapata matokeo. Tumeuona uwanja wa Amani huko bora, tumeviona viwanja vya mazoezi viko bora zaidi. Kwa hiyo hata mwalimu kwa jinsi alivyoona anaweza akaichukua timu akaipeleka Zanzibar, wakafanya mazoezi kwa kurelax, then Alhamisi au Ijumaa wakarudi, tukaja kufanya shughuli ambayo tunaiandaa Zanzibar, tukaja kuimalizia Benjamin Mkapa.
Mtaani wananzengo wanazungumza, na katika yale wanaozungumza wanasema kwamba baada ya taarifa ya Yanga kutoka kuwa wamerudisha mchezo huu kwa wazee, kidogo imewashtua wanasimba na kuona kwamba kama ni wazee mna sisi tutafute eneo la kwenda kuiweka timu fit. Kwenye hilo unalozungumza, na nukuu kwamba kuna ngome zenu ambazo Simba ikienda kule kuweka kambi na dua zikifanywa kule basi mambo huwa yanajipa. Yanga kurudisha mechi kwa wazee ilikufikirisha kipi kwenye kichwa chako, Shabani?
Nadhani wao waoga kwa sababu nje wanazungumza vingine, lakini ndani wanajua Simba ni nani. Kwa hiyo kwa mtu yeyote anayejua mpira wa Tanzania na anayejua Simba anajua kabisa mechi ya Jumamosi ni ngumu sana. Kwa hiyo Yanga wamewakabidhi wazee wao, labda wanaweza wakapata sehemu ya kwenda kujishikilia, labda wanaweza wakapata hata sare. Niwahakikishie tu, tushawafunga wakiwa na hao wazee muda mrefu sana, tena wazee wa maana. Sasa hivi Yanga hamna wazee, kuna wazee wapiga kelele tu kama kina Mzee Mpili, lakini Yanga ya wazee wenyewe kabisa wakina Ngozoma, wazee wenyewe kabisa wakina Kilimali wenye misimamo yao. Sisi Yanga tumempiga goli 5. Goli 5 bila tena. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiniambia Yanga wazee wapo, mimi siwezi kuamini. Ila wameipa jina kwa sababu ina ndio mifumo yao. Wanampa sui nani day, sui nani. Kwa hiyo safari hii wamewapa wazee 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 day. Niwaambie tu wavae kizee, lakini wahakikishe wachukue na mikanda wafunge, kwa sababu wakivaa kizee wakafunga msuli tu bila hata mkanda, Wataadhirika tutakachowafanyia hiyo siku ya Jumamosi na hao wazee wao. Hatuna huruma na mtu hiyo Jumamosi.
Na wao pia wanatamba kama unavyotamba wewe. Ukizunguka kwenye matawi ya wanayanga, ukizungumza na wanayanga wanakwambia ni tunaenda kupiga pale kwenye ule mshono kwa sababu bado unaonekana ni mbichi, zile tano zile pengine zikaongezeka kidogo kwa wao wanavyozungumza.
Wanatamba kwa sababu mechi iliyopita walifanya vizuri kwetu. Lazima watambe, na ndo utamaduni ulivyo na ndo jinsi hali halisi ilivyo. Lakini mimi labda niwahakikishie hilo. Sisi tuliwafunga goli 5, tukaamini mechi inayokuja tutawafunga tena. Mwisho wa siku tulitoka sare, baadaye tukawafunga wakatufunga. Kwa hiyo niwahakikishie tu wasijisahau sana. Na sisi goli 5 zetu hazikuwa za kubahatisha kama wao. Sisi tulianza kuwafunga kipindi cha kwanza za kutosha, tukawamalizia kipindi cha pili za kutosha. Wao kipindi cha kwanza mechi tumetawala sisi, wametufunga goli, tumeenda kurudisha, wameenda kutufunga kuanzia dakika ya 67, 65. Kwa hiyo niwaambie tu sisi tuliwafunga goli 5 za uhakika. Wao walitufunga goli 5 za mipango, ndio maana goli zimeingia haraka haraka. Mpira unachezwa, ndio watu wanaona mpira unachezwa na magoli yanapatikana. Kwa hiyo wao wanajiamini kwamba hiyo mechi inayokuja Jumamosi watapata matokeo kwa sababu wana rekodi ya mechi iliyopita. Lakini niwaambie wasisafirie nyota iliyopita. Sasa hivi tofauti na ile mechi iliyopita. Tuwaambie tu kwamba mechi ya Jumamosi janja zote walizozifanya sisi tushazijua, na sasa hivi tuko sawa sawa. Tunaenda kuwaonyesha ukubwa wetu. Kwa nini Kafu wametupa nafasi ya 5, wao nafasi ya 12. Tunaenda kuwaonyesha Jumamosi.
Bana Shabani, kwenye huu uwanja wa vita ambao ni ligi kuu soka Tanzania bara, kuna wale ambao wapo uwanjani wanapambana, lakini kuna wale ambao wanawasapoti watu wakiwa uwanjani. Sasa hawa wa nje ya vita ni wanasalimu amri na kuona kabisa da, hii kama tumezidiwa, ili tuachie tu Yanga kwa safari hii, tujipange kwa safari inayokuja. Wewe unalitazama vipi? Bado mna ndoto ambazo mnaendelea kuziota kwamba nafasi ya Simba kutwaa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara inawezekana?
Au Simba dhaifu. Au Simba dhaifu. Na nadiriki kusema dhaifu, kama wataona neno ni kali basi hilo naomba tu wanisamee. Na wasema Simba dhaifu kwa sababu Simba imeanza 36. Tushafungwa sana huko nyuma. Laiti kama wazee wetu na wao wangekuwa Simba tunafungwa huko Simba wameiacha, wasingeikuta kizazi hiki cha karne ya 21. Ina maana kusingekuwa na timu. Niwaambie tu kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kutoa sare na la mwisho kufungwa, ndio inakuwa la mwisho sababu lina uchungu zaidi. Kwa hiyo ukimuona mtu anasema kwamba bora tukakamilishe ratiba, huyo sio mwana Simba typical. Lakini mwana Simba typical sasa hivi ninavyokuambia, kashaandaa jezi yake, kashachukua kichinjio chake, kashakata tiketi, anasubiri siku hiyo. Mwana Simba typical sasa hivi kama hajalipa Azam TV, basi anapambana alipe ili siku hiyo aweze kuona mechi. Na anaangalia mechi akiwa nyumbani, akiwa bandaumiza, akiwa hana pressure. Kwa hiyo ukimwona mtu anasema hivyo, labda wale Simba wanaopandikizwa, kwa sababu kuna wengi tunaona wanapandikizwa. Mwingine anachukua jezi anavaa, anajifanya yeye Simba lakini sio Simba. Lakini mimi nikuhakikishie, wana Simba wote tunajua kitu gani tunafanya, na tutaenda uwanjani bila pressure na tutapiga hamasa zetu kama kawaida. Ila mimi nimepata masikitiko leo asubuhi kama majira saa 3 nimeangalia mkeka wa tiketi. Yanga wanapenda sana bure. Wanapenda sana bure.
Simuna kuna sold out.
Wako chini sana, hamna sold out. Hii hapa nimeangalia. Na hata sasa hivi nikicheki hapa. Wana mpaka A. Wana mpaka VIP A.
Mwitikio haupo kabisa, umekuwa
Sasa hivi saa 4 na dakika 34, sawa eh?
na dakika 34.
Saa 4 na dakika 34 na cheki hapa, alafu na kuonyesha, kwa sababu ukiona kwenye mtandao inasoma ina maana tiketi bado zipo. Sasa na kuonesha kwa kukuhakikishia. Nimeangalia saa 3 kwa uthibitisho, nimeangalia saa 3 tiketi bado mpaka VIP A ipo. Wanaweza kuandika sold out kwa sababu wawatie watu nguvu ya kununua tiketi, lakini bado ngoma ipo vile vile. Sawa eh? Na nakuonesha kwa ushahidi ili kabisa waone. Watu wa bure ni bure tu. Na niwaambie kuna watu wanasema kwamba Simba siku hiyo hawatakuwa wengi, ila sisi tutakuwa wengi zaidi ya Yanga kwa sababu tuna mapenzi na klabu yetu. Sawa eh? Mtandao uwaga hausemi uongo. Hii hapa VIP A hii hapa ipo, 30,000, VIP C 20,000, E VIP C 20,000, Orange 10,000, mzunguko 5,000.
Orange. Orange 10,000, mzunguko 5,000.
Sawa, VIP B hapa hii. Naona A sasa hivi na ndio imeisha, sawa. Na A nadhani inachukua watu labda 100, 100, 100, 200. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba amemaliza, na leo Jumatano mechi yetu Jumamosi. Sawa. Kwa hiyo hawa ni wabaili, ila sisi mechi tutaenda kuwachangia, tutakata tiketi. Kuanzia jana nadhani wana Simba tunahamasishana, tunakata tiketi. Na ushahidi ni huu. Sasa kama mtu anakuambia tiketi zimeisha, huyo mtu ni muongo. Na siku ya Jumamosi nyekundu na nyeupe na ndo itatawala uwanja wa Taifa.
Watu watakuwa wameuvaa ule moyo wa ujasiri au moyo mgumu ambao semaji aliwaambia kwenda uwanjani waende, ila wahakikishe mioyo yao inakuwa ni migumu kwelikweli.
Ukiwa jasiri ndo unafanikiwa kwenye maisha. Ukiwa mlaini mlaini uweze kufanikiwa kwenye maisha. Kwa hiyo Ahmed Ally alichosema ni kitu sahihi kabisa. Lazima uwe jasiri, mwanaume au mwanamke, lazima uwe jasiri ili uweze kufanikiwa. Ukiwa sio jasiri uweze kufanikiwa. Kwa hiyo wana Simba Ahmed anajua ni majasiri. Ndio maana kawaambia majasiri na wahitaji waje uwanjani. Majasiri na maana wana Simba wote majasiri na wataenda uwanjani. Na tumhakikishe Ahmed tuko nyuma ya klabu ya Simba na tuko nyuma ya kwake yeye, kwa sababu tunajua kitu gani anakifanya. Tutamuitikia na tutaipa support timu yetu kwa kupiga kelele dakika zote 90. Na niwaambie wana Simba, usiofu, vaa jezi yako nyekundu nyeupe, fika Benjamin Mkapa mapema, ikiwezekana saa 8 saa 9, ingia uwanjani, chukua nafasi yako, ipe support timu yako. Simba ni timu kubwa sana. Hamna mtu ambaye atashusha rekodi yetu hata kama ametufunga goli 5. Si heshima yetu kubwa sana. Goli 5 Yanga tumewafunga. Kuna rekodi kwa Yanga tumewafunga goli 6 na hat-trick moja hawajalipa. Sisi ukizungumzia Afrika nzima, sisi ndo tuko nafasi ya 5. Yanga hata kwenye bora hawapo. Kwa hiyo hawawezi kuwa wakubwa kwa sababu hakutufunga goli 5. Sisi ndo wakubwa wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na tunawadhihirishia hilo. Jumamosi tunaenda kuonesha ukubwa wetu.
Hii ni akina Mzee Mpili. Sasa unawaambia nini wanachama wa Simba Sports, mashabiki ambao wapo ambao wanaona watakwenda kuangalia mchezo na wapo ambao matumaini yao waishayazika kulingana na michezo ambayo imepita hapo nyuma? Unawaambia nini hawa kina Mzee Mpili, mnakwenda kuwazima ili wasiendelee kupiga zile kelele za kile ambacho kinafanyika kwenye klabu yao, au waende wakashuhudie namna ambavyo shamra shamra zitakuwa yule aliyopo nyumbani akizichukua alama kutoka kwa mnyama?
Mimi nadhani kwanza ni muombe Ghalibu GSM awasaidie hawa marofa waliomzunguka, awakatie tiketi waende kuingia uwanjani wajae kidogo, ili mechi ipendeze, waone tunachowafanyia wakiwa wengi. Mimi nitafurahi zaidi kwa sababu hawa waliomzunguka ni marofa, ndio maana wanaitwa wananchi. Kwa hiyo hawa marofa hawa awakatie tiketi Ghalibu wakajae pale uwanjani, alafu sisi wenye nchi ndo tukawaonyeshe tunakata tiketi zetu tunaenda Benjamin Mkapa. Na Mzee Mpili ni mpiga kelele, tumemfunga Ngozoma Matunda, tumemfunga Mzee Akilimali, tumewafunga wazee wa maana. Sio wazee wapiga kelele sasa hivi wanatafuta riziki. Mtu anapiga kelele mradi ampate tajiri aende kumpa riziki. Sisi tumewafunga wazee wa Yanga wa maana. Yanga sasa hivi wazee hamna. Wazee waliobaki Yanga sasa hivi wa kuchanja tu, hamna wazee wa Yanga. Yaani mimi nikuhakikishie. Sasa sisi tunaenda kuonyesha sisi nani kwenye mpira. Sisi hatuna sijui wewe mzee sijui nini, sisi hatuna iko kitu. Tunaenda kutandika. Tumewapiga Yanga Morogoro. Tumewapiga Yanga Morogoro. Wamekuja na kosta za wazee 3 zimejaa wazee watupu. Sasa hivi magari yanazuiliwa kuingia Jamhuri. Zamani gari zilikuwa zinaingia Jamhuri zinapaki. Tunawapiga Yanga, wamekuja na mabasi ya Udi, wamekodiwa ule, wamepelekwa Morogoro. Wazee wamekuja na kosta 3, kila mzee ana kikofia kibovu kibovu. Wameshuka wale wazee, wamezunguka uwanja, lakini tumewafunga. Sasa wazee hawa sasa hivi wa mjini wa kelele tunaenda kuwanyoosha vizuri. Tena mimi sina hofu kabisa na hao wazee, ndio wepesi kuliko unavyofikiria. Yanga sasa hivi hamna wazee. Tumewapiga wazee wakiwa na kosta 3, wamekuja tena uwanjani, sio kama wamekaa nyumbani. Sasa ndio maana anasema hata hii Ghalibu ajitahidi awalipie hawa Watu ambao wana hali ya chini walomzunguka walipie tiketi waje pale uwanjani, ili mradi tu wasivunje mageti, wasiwaambie bure. Awaambie kwamba bwana, kila mwanachama tiketi yako hii inaenda kaingia kistaarabu. Maana naona wakienda kuambiwa bure watakuja kutuvunja mageti, watatunyima starehe. Sisi watu wa starehe tunaenda kwenye starehe kwenye Simba. Kwa hiyo tiketi ya kate tajiri, kwa sababu uwanja unaingiza watu 60,000. Awakatie watu 30,000, aambie tiketi za bure hizi, waende wakajaa wapige kelele. Tukishawapiga mwisho wa siku kila mtu achukue gari lake aondoke nyumbani. Lakini sisi wana Simba tunakata tiketi na upande wetu utajaa vizuri, na tunawanyoosha na hao wazee wao uchwala wa mjini.
Mimi nikushukuru sana Shabani, pengine labda una la kumalizia lolote?
La kumalizia niwaambie wana Simba wasikate tamaa. Simba ni mali yetu, Simba ndio klabu yetu tulioipenda kutoka moyoni. Kila mtu anajua wajibu wa Simba kwa sasa, kitu gani inahitaji. Kama uko nyumbani kwako, kama uko kazini, kama uko kwenye mihangaiko yako yoyote, kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni sijui kabila gani, sijui unajua mwenyewe. Omba kile unachoamini kwamba Mwenyezi Mungu atakusaidia na dua yako ipokelewe, ili mechi ya Jumamosi tuweze kufanyikiwa. Na wasiogope kukata tiketi. Niwaambie wasiofu, waende uwanjani kwa furaha. Kata tiketi ukiwa unacheka, nenda uwanjani ukitoka nyumbani ukiwa unacheka, na utarudi ukiwa unatabasamu, unarudi nyumbani, na hatuna hofu na hilo. Tunaenda kumuonyesha sisi ndio wakubwa wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Tumebeba mgongoni nchi ya Uganda, tumebeba mgongoni nchi ya Kenya, tumebeba mgongoni nchi ya Burundi, tumebeba mgongoni nchi ya Rwanda, tumebeba mgongoni nchi ya Ethiopia. Simba Sports Club tunabeba hizi zote, ndio maana tuko nafasi ya 5 katika ubora Afrika. Na mwana Simba, ukisikia neno la nafasi ya 5 katika ukanda wa Afrika, tembea kifua mbele, wewe ni mwamba. Uweze kupewa ile nafasi usipofanya vizuri. Kwa hiyo haya mashindano ya Mbagala Mbagala, wao waache watambe. Ila sisi katika ukanda wa Afrika tunajulikana na shirikisho la mpira Afrika CAF. Sisi tuko kwenye 5 bora. Wao hata 10 bora hawapo. Kwa hiyo hawawezi kufananishwa na sisi, ila walibahatisha tu kutufunga goli zile kama vile alivyotufunga Toto yake Toto Afrika. Sisi tushafungwa na Toto Afrika goli 4. Kwa hiyo watu wanashangaa na Toto imepotea. Na niwaambie hizi 5 watu wanazihesabu sasa hivi. Yanga kashakula goli 5 bila na Villa Squad kambi moto. Uwanja wa Uhuru. Tena Yanga bingwa. Ametangaza ubingwa, anacheza na timu ya wauni wa Sela wa Magomeni kule juu mtaa wa Ubungo. Villa Squad kambi moto ambayo sasa hivi imeshuka daraja, imepoteza mwelekeo. Yanga yeye akiwa bingwa anapigwa goli 5 na Villa Squad. Kwa hiyo wasipige kelele wakajiona kama ametufungasia goli 5 kama ndo wamepatia sana. Wao wamepigwa 5 na timu dhaifu Villa Squad.
Bana, ni Shabani Mpira Pesa kama ulivyomsikia kutoka hapa Magomeni Mikumi. Hii ni Wispoti TV, na kama tulivyokujuza toka Jumatatu ya juma hili ni wiki ya dabi, na utaendelea kupata radha tofauti tofauti za watani wa jadi. Kuna ule wa ndani ya uwanja na huu wa nje ya uwanja. Tupo kukuletea zote ambazo zitajiri hapa kabla ya dakika 90 na hata baada ya zile dakika 90 utapata kuyajua mengi kupitia Wispoti TV. Langu jina Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabib.